Ya kukuona, kuwa nawe na kukupa pongezi na kukuombea kila la heri.
Asante.
Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba kwa sababu leo ni siku ambayo umezaliwa, hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini tupate fursa kidogo, labda Eshe, kuna kitu ambacho ungependa kuona Mheshimiwa Rais anazungumza katika siku yake hii muhimu.
Kubwa kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, kwanza tunampongeza.
Nashukuru, asante.
Miaka 62 si haba, alhamdulillah.
Si haba, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tunakuombea maisha marefu zaidi yenye afya, mafanikio.
Amin, amin, inshallah. Amin.
Lakini anayetutizama hivi sasa atataka kujua Samia Suluhu Hassan ni nani?
Okay.
Pengine makuzi yako, mmesomea skuli gani niseme? Ulocheza nao mdako. Yani wengi watakuwa wanataka kujua sasa hivi kwa sababu ni siku yako muhimu sana.
Okay. Okay. Niseme kwanza nashukuru kwa TBC kuja kunisalimia asubuhi hii na kunitakia kila laheri katika siku hii. Lakini pia nami niwashukuru na niwapongeze TBC. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri ya kuonesha mafanikio yetu ndani ya nchi. Lakini si mafanikio tu, changamoto ambazo tumekuwa tukizitizama na kuzifanyia kazi. Nirudi kwenye swali niseme tu kwamba Samia Suluhu Hassan ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 15. 15, lakini mama wawili. Mama wawili, na ni mtoto aliyetoka kwenye familia ya baba mwalimu na mama wote wawili walikuwa wamama wa nyumbani, wafanya biashara ndogo ndogo. Hiyo ndio familia yangu. Tunapozungumza makuzi, labda shule, niseme kwamba kuanzia darasa la awali mpaka nimefika kidato cha 4 nimesoma shule kama 10 hivi. Na hiyo ni kwa sababu babangu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo alikuwa anahamishwa vituo vingi vingi vya kazi. Kwa kila anapohamishwa na mimi niko nyuma. Lakini wakati mwingine katika maisha nikiwa kama na miaka 8 9 hivi niliishi na dadangu ambaye yeye alikuwa ni muuguzi mkunga. Na wakati ule walikuwa wanapangwa vijijini na alikuwa peke yake. Kwa sasa ngoja niende na mdogo wangu. Kwa hiyo nikaanza kuishi na yeye kwa miaka kadhaa. Kutoka hapo mpaka nimekuwa mkubwa nilikuwa mikononi kwake. Kwa hiyo nimezunguka kiasi fulani, na kwa hiyo ukienda kwenye visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba, mimi ni mwenyeji sana kwa sababu nimezunguka sana, mbali ya makuzi katika skuli, lakini kazi pia nimefanya kazi visiwa vyote viwili. Kwa hiyo makuzi ni hayo. Lakini baada ya kumaliza elimu sekondari, kule kwetu mkitoka secondary school inayoishia form 3, tulikuwa kuanzia form 4 wote tulikuwa tunapita shule moja tu, skuli moja inaitwa Lumumba. Na wale wa Pemba walikuwa wanapita Fidel Castro na wengine tunapita Lumumba. Kwa hiyo pale ndio nimemalizia. Kutoka hapo niliajiriwa nikiwa mdogo sana. Mwaka 1977 nikiwa na miaka 17 hivi. Na nakumbuka nilipokwenda kwenye ajira mara ya kwanza wakasema rudi nyumbani, hapa tutafanya child labor, kwa hiyo rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikaa miezi 6 hivi, alafu ndio wakaniita tena. Na ilikuwa ofisi kuu ya maendeleo, ndio nilianzia hapo. Kutoka hapo sasa nikaendelea na elimu ya juu. Nikaendelea, nikaanza kidogo kidogo, nikafanya mambo ya uchumi na takwimu certificate. Nikatoka nikaenda IDM Mzumbe, nikafanya advanced diploma ya utawala. Toka hapo nikakaa, nikaenda kwenye kozi ndogo ndogo, nikaenda Pakistan, nikaenda India, nikafanya ESAMI kwenye kozi ndogo ndogo za mawiki 4, wiki 6, India na Pakistan miezi mitatu mitatu. Kutoka hapo nikaenda University ya Manchester pale Uingereza, nikafanya wanaita undergraduate diploma ya uchumi. Nikarudi mwaka 94, nikaendelea na kazi na baadaye nikafanya master's degree.
Chuo kikuu, chuo cha wanaita nini out, Chuo Huria cha Tanzania, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wakishirikiana na Southern New Hampshire ya Marekani, kulikuwa na special program hiyo hiyo, nami nikaiwahi nikafanya master's degree ambayo nadhani programu ile sasa hivi haipo. Walipofungua tu Chuo Kikuu Huria wakana program za nje, na hizo ndio tuliwahi wengine tukafanyia hapo. Kwa hiyo nikaishia hapo kwenye master's degree. Nilijaribu labda kufanya PhD. Ukweli ni kwamba pirika ni nyingi na nimeshindwa. Sijui niseme nimeshindwa au nitaimalizia baadaye, sijui. Labda nitaimalizia baadaye. Kwa safari yangu ni hiyo. Lakini kama nilivyosema niliajiriwa mwaka 77 nikiwa karani masjala. Nikiwa karani masjala, lakini nilikuwa najiona kabisa kwamba pale sio pahali pangu. Kwa sababu nilikuwa nafanya zaidi ya niliowakuta. Nilikuwa nafanya sawa sawa na maofisa ambao walikuwa wana deski zao. Na ndicho kilichonifanya sasa nikaongeze elimu ili niondoke niendelee na safari. Kwa nimefanya kazi serikalini kwa miaka kadhaa, na 77 mpaka 88. Baada ya kuongeza elimu, maarifa, nikaajiriwa na shirika la chakula duniani, World Food Program. Walikuwa na project pale Zanzibar wakishirikiana na serikali. Nikafanya hapo kwa miaka 9. Nilipomaliza hapo nikarudi serikalini. So unajua ukitoka kwenye taasisi za kimataifa, uchapaji kazi wake ule, ukirudi serikalini unahisi kama umefungwa mikono, umefungwa miguu, unahisi kama huendi. Nikaona hapana. Nika cross nikaingia kwenye ma NGO. Kwa nikaendeleza ukuzaji wa ma NGO pale Zanzibar. Nikawa mkurugenzi wa kwanza wa taasisi ile inaitwa Angoza, Association ya NGO za Zanzibar. Nikawa mkurugenzi wa kwanza. Nikafanya pale mpaka nimeingia kama 98 kuwa mkurugenzi kamili, lakini huku kote nilikuwa pamoja na ma NGO. Kwa hiyo mpaka mwaka 2000 ndipo nikapata mawazo ya kucross kuingia kwenye siasa. Ukiniuliza kwa nini, nilikuwa na sababu moja tu. Nilikuwa naangalia Baraza la Wawakilishi lile, debate ile inavyoendelea. Na kama mnavyojua Zanzibar upinzani kule ndio umepamba moto. Na wakati ule miaka ya 90, 2000 ndio umepamba moto. Kwa kilichonisukuma ni kuingia tu kule, nami nikaingia kwenye ule upambanaji ule. Nisimamie serikali. Nisimamie serikali, nijibu hoja, na kwa sababu nilishafanya kazi na wananchi kupitia ma NGO na lile shirika, muda wote nilikuwa na wananchi. Kwa hiyo changamoto zote za wananchi kwa nazijua. Sasa unakuta waziri anaulizwa anachojibu ni tofauti kilichoko kwa ukweli kule kwa wananchi. Nikasema nadhani niingie kule nikasaidie kujibu hoja za wananchi au kupeleka hoja za wananchi. Kwa hiyo wala nilikuwa sijui mtu anaingiaje huko. Kwa hiyo nikauliza uliza, nikafahamishwa, then nikajaribu na nikasema kwenye miji competition inakuwa kubwa. Nikasema ngoja nirudi mkoa wangu wa kuzaliwa, nikarudi kusini ya Unguja. Kaenda nikajitambulisha. Wengi walikuwa wananijua Bibi Mchele, kwa sababu wakati nafanya World Food Program kulikuwa na tatizo la wadudu walivamia mazao. Kwa hiyo kukawa kuna uhaba wa chakula. Lakini kwa sababu niko kule nikafanya jitihada kuomba chakula kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tukapata mchele, samaki, mafuta ya kupikia kwa wingi, tukagawa kwa wananchi. Kwa hiyo wakanipa jina Bibi Mchele. Kwa hiyo nilipokwenda sasa, Bibi Mchele tunampa. Kwa hiyo nikaibuka kuwa mshindi kwenye ile competition viti vya wanawake, ndio nilipenyea huko. Kwa nikaenda na viti vya wanawake nikabahatika nikawa. So sasa tayari nimeshachaguliwa, sasa najiuliza sasa kuwa mwakilishi wa wananchi maana yake nini? Nalo lijua ni moja tu, kwenda kuwasemea kule ndani. Jengine ni nini? Kasema nitajua huko huko. Na orientation yangu au vile nilivyokuwa, nilikuwa mzungu zaidi kwa sababu ya kufanya kazi miaka 9 na wao kuliko nilivyotarajiwa kuwa. Basi Nikaenda nikaingia Baraza la Wawakilishi. Kwa bahati Mungu hakusimama nami lile nililokuwa nataka kwenda kulifanya. Badili yake Mungu akanifanya mimi sasa ndo nijibu natatua vipi hizo shida za wananchi.
Ndio ukahojiwe sasa.
Tumeingia na Rais Karume, basi akanifanya nikawa waziri wa wizara ngumu ambayo ilibidi niiunde kwanza kisha ndio niifanyie kazi. Ilikuwa Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira. Ilikuwa ni Wizara ya Vijana, Kazi, Ajira, Maendeleo ya Wanawake na Watoto. Na zilikuwa zinatoka vipande huku, vipande huku, kipande huku. Kwa hiyo iunge kwanza alafu ndio mfanye kazi. Kwa nikafanya kazi kwenye wizara kwa miaka 5. Tukamaliza, tukaenda uchaguzi wa pili kupitia viti maalum huko huko, nikarudi, wananchi wakanipa. Nikaendelea, niliporudi sikufanya tena wizara ile, nikaenda Wizara ya Utalii, Uwekezaji na Biashara. Nikaenda huko. Kwa hiyo nikafanya tena kwa miaka 5 kwenye wizara hiyo hiyo. Sijawahi kubadilishwa wizara. Kafanya miaka 5 mpaka mwaka 2010 tukarudi tena kwenye uchaguzi. Nikasema sasa nadhani nimewiva na kwenda kwenye jimbo. Kwa nikaangalia, bahati nzuri jimbo la kwetu Makunduchi, aliyekuwepo Mheshimiwa Abdisalami Issa Khatibu akawa amechoka, akasema mimi nimechoka napumzika. Akasema hapa hapa. Kwa hiyo nikaingia kwenye jimbo la Makunduchi, wananchi wakanikubali. Nikawa mbunge wa jimbo, ndio sasa nikaingia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikaingia pale miaka 5, lakini nilipokuja huku sasa, wakati niko waziri pale Zanzibar, nilikuwa naingia vikao vya kero za Muungano na nilikuwa msemaji kidogo kwenye hivyo vikao. Sasa nadhani nilipokuja huku wakasema huyu ambaye alikuwa na mdomo mkubwa kule, sasa mpe yeye akazifanyie kazi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nikapewa wizara ile ya ofisi ya makamu wa rais, nikishughulika na mambo ya muungano, specifically maksusi mambo ya muungano. Kwa hiyo nikafanya kazi na mambo ya muungano kwa miaka 5, na mshukuru Mungu niliweza kuzipunguza zile changamoto. Nilipoingia zilikuwa kama 20 na niliweza kufuta 12 kama hivi, tukaziondosha. Nilipotoka nikaachia wengine wakaendelea nazo. Lakini wakati niko ofisi ya makamu wa rais mwaka 2014 tukawa tuna bunge la katiba Tanzania. Tulivyoingia bunge la katiba, wakati ule wote wajumbe wa baraza la wawakilishi, wote wa bunge na wale wengine waliochaguliwa na rais, ndio tulitengeneza bunge la katiba. Sasa kwa sababu nilikuwa mbunge, nikawa mjumbe wa moja kwa moja wa bunge la katiba. Kwa hiyo tukaingia bunge la katiba, lakini ikawapendeza wenzangu Zanzibar kunipendekeza kama kuwa msaidizi wa spika wa bunge la katiba, ambapo kwa upande wa Tanzania bara walimpendekeza marehemu Mheshimiwa Samuel Sitta. Kwa Zanzibar wakanipendekeza mimi. Lakini nami nikasita kidogo, kwa sababu nilikuwa naijua kazi anayoifanya spika pale wakati wa bunge, na nilikuwa najua changamoto anayoipata kwa upande wa pili wa wenzetu ndani ya bunge. Kasema mimi sijawahi kufanya hii kazi, kwa hiyo nadhani ndugu zangu mnisamehe, tuchague mwingine. Na wakati ule tulikuwa tuna dada yetu mgeni Hassan Juma, alikuwa tayari ni mwenyekiti wa baraza la wawakilishi. Nikasema nadhani tumpe mgeni, atafanya vizuri zaidi kuliko mie, mimi sijawahi. Lakini wote wakasema hapana, unakwenda wewe. Sema basi ukitumwa na kwenu lazima hiyo kazi ufanye. Kwa nikaingia nikafanya hiyo kazi na tukafanya tulivyofanya. Namshukuru Mungu tulitoka vyema. Kikwazo kikubwa au changamoto kubwa ilikuwa ni kupata thuluthi mbili tatu, three quarter, tatu za kusema ndio Kwa ile rasimu ya katiba tuliyokuja nayo kupata hiyo thuluthi tatu kutoka Zanzibar. Ilikuwa kazi sana, kwa sababu sisi kule tulikuwa tumegawanyika, nusu hawa nusu hawa. Kwa ilikuwa ni kazi ya kuzungumza tuna ndugu zangu, kuwaeleza, kuwafahamisha, kuwashawishi mpaka tukafanikiwa tukaipata. Kwa hiyo kama nazungumzia historia ya ufanisi katika bunge lile, ni vile tulivyoweza kupata ile kiwango kinachotakiwa cha kusema ndio kutoka Zanzibar. Basi tukaishia hapo, tukarudi sasa kwenye uchaguzi mwingine 2015, 2015 ndio ambapo ikawapendeza wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi kunipendekeza kama mgombea mwenza wa tuliyemchagua kuwa rais. Na hiyo nayo ilikuwa shock nyingine, kwa sababu nilikuwa yani sipati picha itakuwaje. Lakini ikasema Mungu akipanga, Mungu anakupa njia. Kwa hiyo tukaenda nalo, tukavuka salama mpaka hapa tulipofika. Lakini shoki kubwa kuliko zote za nyuma ni lile lililotupata mwaka jana la kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa hiyo ikabidi mimi sasa ndio nishike usukani wa kuendesha nchi. Ile ndio ilikuwa shoki ya maisha yangu, lakini Mungu akipanga, Mungu anakupa njia. Na Mungu anakupa maono na kukuelekeza nini cha kufanya. Mradi tu kuwa na nia ya dhati kufanya lile ambalo wenzio wametaka ulifanye. Basi tupo tunakwenda.
Ndio.
Ndio tumefika hapa.
Mheshimiwa Rais, una historia ambayo ina inspire sana, inawatia moyo hasa vijana, hasa wa kike.
Ndio.
Kwa mfano unaanza kama humble beginning, lakini wewe mwenyewe una focus, unajua unakwenda wapi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hiyo historia, na naamini tutaendelea kufanya kazi kubwa Watanzania wafahamu vizuri zaidi kwa undani historia yako, kwa sababu yeyote aliyefuatilia anaona kwa upande fulani, Mheshimiwa Rais, umejikuta wewe kama Mnyamwezi.
Ndio. Ndio.
Wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Mpe Mnyamwezi.
Kila pahala kuna watu wanaona kwamba hapana, kazi hii anaweza kaifanya Mheshimiwa Samia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo tunakupongeza. Lakini Mheshimiwa Rais, kazi ya urais kwa kweli ni kazi ngumu. Umemalizia hapa kwa kusema changamoto tuliokuwa nayo ya kufiwa na rais akiwa madarakani, lakini umetuvusha kwa ujasiri mkubwa na kwa umahiri mkubwa, na hii ni dunia nzima imeshuhudia. Watanzania kwa kweli wanakupongeza sana kwa hilo.
Nashukuru.
Sasa ugumu wa kazi yako Mheshimiwa Rais, lakini bado lazima kuna pahala unapata muda angalau wa kupumzika. Ni vitu gani unapendelea kuvifanya ukiwa hauko katika haya majukumu magumu haya ya kuendesha nchi?
Nikipumzika. Mimi la kwanza ni
Au Mheshimiwa Rais, na wewe ndio hiyo mafaili yamerundikana hadi kitandani?
mafaili ni mengi kwa kweli.
Ndio.
Hapana, mimi siko mpaka kitandani.
Yeah.
Siko mpaka kitandani, lakini mafaili ni mengi kwa kweli. Mafaili ni mengi na najitahidi kwamba yasikae kwangu, yakakae huko kwa wenzangu. Kwa kila yakiingia mimi nayatoa. Muda mwingi ndo nakuta kulala kwenye saa 7. Nikilala na faili juu ya meza siku hiyo nimechoka sana. Lakini mara nyingi najitahidi nisilale na faili iko juu ya meza, niitoe. Lakini ukiacha mafaili, kazi ni nyingi pia. Wanaotaka uende ukarasimishe shughuli zao, wanaotaka uende ukawatembelee, wanaokualika nje, unaoalika wewe waje. Kazi ni nyingi sana. Lakini ukijua kuwatumia wasaidizi, kazi hauwi mzigo mkubwa sana. Kwa sababu unaurudisha kwa wasaidizi na wenyewe wafanye. Na ndio maana Katika mikutano yangu mingi na wasaidizi wangu nawaambia, amueni. Amueni, fanyeni maamuzi. Anayekosea maamuzi nitamrekebisha, sitamfukuza. Nitakurekebisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne unaendelea kukosea, nitajua huwezi. Huwezi kwenye hiyo nafasi. Lakini fanyeni maamuzi. Wao sijui kama ni kwa woga au ni nini, wanaleta maamuzi yafanywe huko juu. Na ndio maana juzi tukiwa na mafunzo nao, tukawa tunawaambia msidelegate upward. Fanyeni kazi mdelegate huko chini. Kwa hiyo hilo moja litanisaidia kupunguza mzigo wa mafaili huku juu, na yatakayokuja kwangu ni yale makubwa sana, lakini yale ya viwango vyao wataweza kufanya huko chini. Tulikuwa na somo zuri sana la Mheshimiwa Kabudi, mwenyewe amelipa jina mjue vimo vyenu. Kwa hiyo amewafundisha mpaka kimo chao pale, yepi wanaweza kufanya kwa kujiamini kabisa. Kwa hiyo hiyo itapunguza mzigo. Lakini pamoja na hayo bado kazi ni nyingi. Kuna wananchi wanaomba kukuona wengi, ambao na wenyewe nawarudisha huko kwa mawaziri, waoneni, waoneni, nipate mrejesho, muone huyu nipate mrejesho, muone huyu naambia umeshughulika vipi. Kwa hiyo na wenyewe wananchi na wenyewe wanapata, nadhani hawana imani sana kwenda kule, wanahisi mambo yao hayashughulikiwi, lakini najitahidi kufanya yashughulikiwe. Lakini wasaidizi wangu ofisini pia na wenyewe, kila mmoja ana idara yake, na kila mmoja namfanya afanye kazi vizuri kwenye idara yake, kunipunguzia mzigo mkubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo napata kijinafasi angalau cha kupumzika. Kwa unapopata kijinafasi zaidi ni kuongeza ujuzi wa kazi yako, kuangalia wengine wanafanya nini, kuingia kwenye mitandao kuona mambo haya yametokea wapi, yalipotokea yamechukuliwa hatua gani, labda wapi kuna nini, na changamoto zipi zinafanana na nchi gani. Unaingia unaangalia walivyofanya nyuma au sasa hivi. Kwa unapata maarifa zaidi jinsi ya kushughulika na changamoto zinazokuja. Lakini ukiona kichwa kimejaa zaidi, tiba yangu ni wajukuu. Napiga tu simu, nileteeni hao.
Sawa sawa.
Kwa wanakuja pale kwa masaa kadhaa, hasa nikiwa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa masaa kadhaa, piga kelele, panda shuka, pigishwa mbio kwenye ngazi. Wakirudi wanakokaa, basi ubongo umepumzika. Ukiona hata wajukuu hawana nafasi na wenyewe wako na shughuli za masomo na nini, basi unaingia kwenye mambo mengine tu. Mitandao ina mambo mengi.
Ni kweli kabisa.
Kwa unaingia tu kwenye mitandao.
Kusikiliza taarab kidogo.
Sawa kabisa.
Taarab kidogo. Hiyo ndo sana. Hata nikiwa na deal na mafaili, hapo pembeni hicho kitu kiwe.
Tena asilia, ile
Kazi na dawa.
Kazi na dawa.
asilia.
Asilia na.
Mheshimiwa Rais, tunaelekea mwisho. Ni siku yako ya kuzaliwa, tumekupongeza na punde kuna kazawadi tutakuletea, lakini labda kama una ujumbe wote kwa Watanzania, naamini wengi watakuwa wanafuatilia kwa kweli.
Ndio.
Kama una ujumbe kwao kwa siku hii muhimu kwako na kwa Watanzania, tafadhali.
Mimi ujumbe wangu mkubwa kwa Watanzania huwa nawaambia, duniani, ulimwenguni huku kuna nchi moja tu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni moja tu, hakuna nyingine. Na ndani ya hiyo nchi kuna Watanzania ambao ni sisi. Lakini Mungu ametupanga katika ngazi mbalimbali za mamlaka, za majukumu mbalimbali. Wito wangu kwa Watanzania, kila mmoja alipo, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu tutakaojenga hii nchi ni sisi Watanzania, na tutakaoibomoa hii nchi ni sisi Watanzania. Kwa wito wangu kwa Watanzania, tujitume, tufuate mila zetu, desturi zetu, katiba yetu, sheria za nchi yetu, taratibu tulizojiwekea. Tufanye kazi kwa bidii kila mmoja alipo, katika ngazi yoyote ile, hata mkulima, hata mwalimu, hata nani, wote tufanye kazi kwa bidii ili tuinyanyue zaidi nchi yetu. Nchi haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na kila mmoja wetu kwenye mchango wake. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania, tufanye kazi kwa bidii, na kazi tulioanzishiwa Na baba yetu wa taifa iendelee, sababu wanawaambia katika awamu zote tulizopita, kila awamu ilihimiza kazi. Awamu ya kwanza tuliambiwa uhuru ni kazi. Awamu ya pili tukaambiwa kazi lakini na ruhusa ya kufanya kazi zingine kwenye sekta binafsi ili maendeleo yapatikane. Awamu ya tatu tukaambiwa kazi lakini na ulipaji wa kodi kwa maendeleo. Awamu ya nne tukaambiwa kazi lakini kwa ari mpya na kasi mpya na nguvu mpya, lakini tufanye kazi. Awamu ya tano tukaambiwa hapa kazi tu. Sasa mimi nikasema kazi zote hizo za nyuma iendelee.
Ziendelee.
Kwa hiyo tufanye kazi na kazi iendelee.
Sawa kabisa.
Ndio ujumbe wangu kwa Watanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Esha, unasemaje kuhusu vijana wetu wa kwanza? Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa niaba ya vijana wetu wa Jambo Tanzania Mpya ambayo tumeiboresha na wanajitahidi.
Ndio.
Nashukuru kwamba umeiona hiyo.
Nawapongeza. Huwa sikosi hicho kipindi.
Nashukuru sana. Esha, labda waite.
Huwa sikosi hicho kipindi.
Mheshimiwa Rais, kama tulivyosema awali, alivyosema Dr. Rioba kwamba tuna zawadi, lakini pia tunasema ni siku yako ya kuzaliwa, kwa hiyo tumeleta zawadi ya keki na zawadi nyingine. Sasa kwa heshima ya vijana wa Jambo Tanzania, naomba nimlete kwako Janet Leonard
Janet yuko hapa.
pamoja na Musa Twangilo.
Na Musa wote wako hapa.
Wamekuja kwa ajili yako. Karibuni sana.
Wao wananifurahisha vijana wakiwa kwenye Jambo Tanzania. Okay. Janet, mmejitahidi.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Heri ya siku ya kuzaliwa.
Asante, nashukuru.
Timu nzima ya Jambo tunakupongeza sana na tunakushukuru sana kwa kushiriki katika Jambo Tanzania.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Wamekuwa na kampeni ya mwezi mzima ya mama kwa ajili ya birthday yako.
Sasa tunafanyaje? Nakata au imewekwa tu? Kuna kisu na uma hapa. Naelekea nakata. Ongereni sana.
Legeza bendera.
No, hivi ilivyokaa hivi. Oh yes, oh yes, oh yes. Yes. Bendera kijani iko huko. Kuna watu wanakula.
Kitu tutakatia.
Okay. Sitaki kuikata bendera. Nikate wapi nisikate bendera hapa? Sitaki kuona nakata bendera yangu. Haya, 1 2 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mother. Happy birthday to you.
Msinione sijui kukata, sitaki kuikata bendera.
Tuulize how old?
Ni kweli.
Sitaki kuikata bendera ndio maana.
Kabisa.
Esho, nataka kuuliza how old I am. Kijeba. Nimeshakula. Aha. Nimeshakula chumvi nyingi sana. Janet, si unaendelea kukatakata na mengine? Masukari hayo. Zaituni anatuona kule.
Atakuwa anatuona anachekelea tu.
Wamekosa kesi na ni keki.
Ni kweli.
Zaituni, Musa yuko hapa. Yule mwingine nani anasoma magazeti? Onesmo, Hassan Chigo mpishi,
Anwar Mkama.
Anwar Mkama. Naanza na mkurugenzi. Mkurugenzi karibu bwana. Karibu mkurugenzi.
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante. Bieshe,
Oh.
nakudai kipindi changu.
Tunatekeleza.
Kinaanza sasa hivi.
Haya. Janet, nikupe kubwa ndogo?
Anapenda keki huyo.
Asante sana. Musa, karibu. Musa, nakupa kubwa kidogo. Asante. Haya. Zaituni na wengine keki yenu inakuja hii hapa. Inakuja hii hapa.
Sawa kabisa.
Mimi nichukue fursa hii kushukuru sana TBC.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nawashukuru sana, nawatakia kazi njema.
Amina.
Tunashukuru sana.
Ahadi yangu kama nilivyowatembelea.
Sawa kabisa Mheshimiwa Rais.
Na waziri mpya niliyempa majukumu nimemwambia mahsusi akaiangalie TBC.
Sawa sawa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Na tutahakikisha bajeti ijayo tunatenga fungu kubwa la TBC.
Sawa, asante sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu nimetembelea na nimepaona.
Sawa.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo tafurahi paking'aa zaidi.
Sawa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Tuna zawadi mwa.
Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuletea ile zawadi ya
Asante.
Ile zawadi.
mwisho.
Zawadi eh?
Ndio.
Haya. Na hii keki ya walobaki TBC.
Tumetoa hii.
Haya.
Kabisa Mheshimiwa Rais, tunaenda nayo.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Be.
Victor, kula keki eh? Kwa sababu umeweka maski. Wow.
Mheshimiwa, hii picha inageuka, ina sura zako tatu.
Yeah.
Ukiangalia upande mmoja ni tofauti.
Yes.
Tukigeuza hivi
Niko na miwani tofauti.
na unatabasamu.
Yes.
Alafu tukigeuza zaidi inakuwa ni ile picha yako official.
Halafu hii picha ndio.
Yeah.
Ufundi mkubwa sana.
Na imetengenezwa na kijana wa Kitanzania.
Oh, asanteni sana.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Hii picha mlivyoileta mwanzo nafanana kabisa kama binti yangu.
Ndio.
Hebu igeuze.
Okay.
Ilivyoletwa mwanzo bila miwani pale.
Ndio. Sawa kabisa.
Ni wanu mtupu binti yangu.
I see. Okay.
Pale bila miwani. Halafu mmenifanya kijana zaidi kuliko nilivyo. Nashukuru sana. Ni kijana zaidi kuliko nilivyo. Asante.
Lakini ndivyo ulivyo Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante. Haya, njoni mnichukulie.
Ngoja tuitoe.
Mkurugenzi, nashukuru sana. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Yaani hata mngenikusanyia milioni 10 mnipe, hazina thamani kama hii picha.
Na asante sana.
Sijawahi kuona picha kitu kama kile.
Kabisa.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Tunakushukuru.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Tunakushukuru kwa muda wako pia.
Asante sana.
Yeah.
Naam.
Naam, watazamaji wa TBC na jambo hapo Dar es Salaam, tumefikia mwisho wa shughuli yetu kwa siku ya leo, na natumaini Watanzania mtaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na anarudisha kwenu jambo Dar es Salaam.